Mwenyekiti wa Chama Kikuu cha Upinzani nchini Tanzania, Chadema, Freeman Mbowe na wenzake watatu tayari wamefikishwa katika Mahakama Kuu ya Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa ajili ya kusikilizwa kesi yao. Mbowe na wenzake wamefikishwa mahakamani hapo Septemba 10 mwaka 2021 majira ya saa 3:30 asubuhi na kupelekwa moja kwa moja katika mahabusu ndogo iliyopo katika mahakama hiyo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye washtakiwa hao wamepelekwa mahakama ya wazi maalum kwa ajili ya kusikilizwa kesi yao. Washtakiwa hao wanatarajia kuendelea kusikiliza kesi yao mbele ya Jaji Mustafa Mohamed Siyani baada ya jaji wa awali kujitoa kusikiliza kesi hiyo. Septemba 6 mwaka 2021, Jaji Elnazar Luvanda aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 16 ya mwaka 2021 alijitoa kusikiliza kesi hiyo baada ya washtakiwa hao kuieleza mahakama hiyo kuwa hawana imani naye. Mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo ni Alfan Bwire Hassan, wa pili ni Adam Hassan Kasekwa na watatu Mohamed Abdullahi Ling'wenya na wanne Freeman Aikaeli Mbowe. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka sita ikiwemo la kula njama na kufadhili fedha kwa ajili ya kutenda vitendo vya kigaidi. Washtakiwa hao wanatetewa na jopo la mawakili 14 likiongozwa na Peter Kibatala, huku serikali inawakilishwa na mawakili sita. Kama kawaida, ulinzi uliimarishwa kuanzia nje ya geti ambapo gari mbili za jeshi la polisi zikiwa na askari zimeegeshwa karibu na lango la kuingilia katika viunga vya mahakama hiyo.